Na muungano wa Azimio sasa unasema umeafikiana na serikali ya Kenya Kwanza kufanya mazungumzo ya maridhiano chini ya mwongozo aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
Na muungano wa Azimio ambao umekuwa kwenye mkutano leo umetangaza hilo huku ikitarajiwa kuwa uamuzi huu utapunguza joto la kisiasa humu nchini. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mikutano ya kisiri baina ya wawakilishi wa Umoja wa Afrika imekuwa ikiendelea kwa muda sasa, mikutano hiyo ikitarajiwa kuleta hali ya utulivu nchini. Aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo amekuwa nchini kwa muda sasa, na inaripotiwa kuwa hapo jana alifanya mkutano na kinara wa Azimio Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na yaliyofuatia ni taarifa kutoka kwa kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi. Katika taarifa hiyo ya Azimio ni kinukuu: sisi kama viongozi wa Azimio, baada ya mashauriano na viongozi wa Kenya Kwanza chini ya mwongozo wa aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo kuhusu mustakabali wa taifa, kuangazia machafuko na maafa ambayo yamekumba taifa, majeraha na uharibifu wa mali na nia yetu ya kutii sheria za kikatiba, tumekubaliana na Kenya Kwanza kubuni kamati ya wanachama 10 itakayowajumuisha wanachama 5 kwa kila upande. Mwisho wa nukuu. Sasa Azimio inasema imekubaliana na Kenya Kwanza kuanzisha mazungumzo upya ambayo yatawajumuisha wanachama 4 kutoka nje ya bunge, wawili kutoka kila upande, pamoja na viongozi wa wengi na wachache katika bunge la kitaifa. Aidha, wanachama 4 zaidi wa bunge watajumuishwa, wawili kutoka kila upande. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio wameonyeshwa kutoridhishwa kwao na mustakabali huo.
Tunamwambia lazima haki itatendeka, na sisi kama Azimio tumesema tutatafuta haki hapa Kenya na haki kule nje.
I want my president to listen to Baba. For all the wisdom he has, let him take anything that comes close to sharing power. He should say no because we formed a government.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.